Baadhi ya wananchi wanaoishi jirani na kiwanda cha usagishaji cha Azania wameliomba Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kufanyia kazi malalamiko yao zikiwemo kelele na vumbi kutoka katika kiwanda hicho. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo wakati wa ziara ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina na kusema kuwa kiwanda hicho kimejengwa wakati tayari wakiwa wanaishi eneo hilo. Taarifa zaidi na Dorin Mlei.
Mwendelezo wa ziara naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina kutembelea viwanda mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa viwanda alivyotembelea naibu waziri Mpina ni kiwanda cha usagishaji cha Azania na kukutana na malalamiko haya kutoka kwa wananchi.
Tangu 2000 ndio wamefungua kiwanda. Walitukuta hapa tulikuwa tunakaa vizuri kabisa, lakini kuanzia 2000 kelele kelele na mavumbi.
Shida tunazopata, yani nafikiri Mungu hakutuandikia tukae hapa duniani kabisa. Vumbi, makelele 24 hours.
Sasa ni vumbi na kelele. Hapa hatulali, usiku ni kelele, mchana ni kelele.
Malalamiko hayo yanatolewa ufafanuzi na mratibu wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Mashariki, Jaffa Chimgeli, ambaye anakiri kuwa NEMC wamepokea malalamiko hayo na kukiagiza kiwanda hicho kufanya utafiti wa mazingira.
Tumewahi kupokea malalamiko kutoka kwa kiwanda hiki, na hatua mojawapo tuliyochukua ni kuwafanya hawa kiwanda wafanye study ya mazingira inayoitwa kwa Kiingereza environmental audit. Hiyo ni study ambayo inaeleza matatizo yote ya kimazingira ya kiwanda, na hawa wameshafanya, na sisi tulishakuja kukagua na tulishawapa maelekezo. Elekezo kubwa tuliowapa ni kuhakikisha vumbi lazima liwe kwenye viwango na kelele zisizidi kiwango, na hayo ndiyo ambayo wanatekeleza sasa. Kama unavyosikia wananchi wanasema angalau vumbi kidogo limepungua.
Ukawadia wakati wa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina, ambaye ameagiza NEMC kupima kiwango cha kelele kinacholalamikiwa na wananchi.
Ya kwamba NEMC waje wachukue vipimo hivyo na kwenda kupima kwa gharama ya mwenye kampuni na kwenda kupima kiwango cha kelele ambacho kinalalamikiwa na wananchi wa eneo hili, ili tuweze kujua kelele hizo kama ziko kwenye viwango vinavyoruhusiwa au la. Na la pili, wapime vumbi, mwenendo wa vumbi. Tumeelezwa hapa vumbi lina stage mbalimbali. Kuna wakati wa kuwasha, kuna wakati wa kuzima, kuna wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo waje wapime mwenendo wa vumbi wote ili waweze kujua kama vumbi linalotoka kwenye kiwanda hiki linaruhusiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni au la.
Awali, naibu waziri Mpina alitembelea kiwanda cha Chemicotex kilichoko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambacho mwezi Februari mwaka huu kilipigwa faini ya mazingira na hivi sasa uongozi wa kiwanda hicho umelifanyia kazi suala hilo.
Tukatoa maelekezo makali kwao. Moja ilikuwa ni kuwapiga faini kutokana na uchafuzi huo wa mazingira, lakini la pili tukatoa maelekezo kwamba waache kabisa kutiririsha maji taka. Ninayo furaha kubwa leo kwa kiwanda hiki cha Chemicotex kwa kazi nzuri waliyofanya. Kazi nzuri hiyo moja ni kwamba wameweza kununua mtambo wa kutibu maji taka, effluent treatment plant nzuri ya kisasa ambayo nyinyi wote mmeishuhudia ya zaidi ya milioni 400 na kitu pamoja na infrastructure zingine, na kusababisha kiwanda sasa kwanza kuacha kutiririsha maji ambayo hayajatibiwa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Dorin Mlai, TBC.